Kamati ya Bunge imekuja kukagua mradi wa chuo cha Mamlaka ya Anga. Imejiridhisha kuangalia jitihada ambazo zimefanywa. Tunaipongeza sana serikali, tunampongeza Mheshimiwa Rais ambaye ameidhinisha kutoa fedha za maendeleo za kujenga chuo. Hali ya chuo cha Mamlaka ya Anga ambacho kina sifa ya kutoa wanafunzi kwa nafasi ya kwa ngazi ya kimataifa, mazingira yake yalikuwa hayaendani na hadhi ya chuo jinsi kilivyo. Kamati ya Bunge ilipokuja kwa mara ya kwanza, tulishawishi na kuishauri serikali iwekeze kujenga chuo. Kama ilivyo ada, kila baada ya shughuli za Bunge zinapokuwa zinafanyika, huenda kukagua miradi ambayo ilitengewa fedha kwa mwaka ulioisha. Kwa hiyo kamati imekuja kukagua ule mradi. Ukweli tumefarijika kuangalia mazingira ya mradi ulivyo kwa sasa. Kwanza walikuwa hawana hata kiwanja. Serikali tuliwaambia wawapatie kiwanja, kile kiwanja kimepatikana na sasa ujenzi unaendelea, na hali ya mradi kwa hatua ilivyo kwa sasa unaenda vizuri. Sasa yapo ambayo tumeelekeza serikali yafanyiwe kazi kwa haraka. Moja ni kuhakikisha mkandarasi anasimamiwa ajenge mradi uwe na ubora uliokusudiwa. Pili, kuhakikisha mjenzi anapojenga alinde masilahi ya watumishi, kwa sababu tunaweza tukawa tunajenga lakini masilahi ya wale watumishi ambao wanajenga ule mradi wakawa hawalipwi ipasavyo. Kwa hiyo tumeishauri serikali kuhakikisha mkandarasi afuatiliwe, aangalie masilahi ya watumishi ambao wanajenga ule mradi, wafanyiwe maboresho ya malipo ili waweze kufanya kazi nzuri itakaowasaidia kufanya ule mradi uweze kukamilika kwa wakati na usiwe na hujuma ambayo inaweza ikahujumiwa kutokana na kutokulipwa vizuri.
Kwanza nitoe shukrani zangu kama mkurugenzi mkuu wa Mamlaka ya Usafiri wa Anga kwa kutembelewa na kamati ya Bunge ya Miundombinu ambayo imetutembelea leo katika mradi wetu wa ujenzi wa chuo cha usafiri wa anga. Kama nilivyoeleza pale kwenye mradi, ujenzi ulianza mwaka jana tarehe mwezi August baada ya kusaini mkataba mwezi Julai. Ujenzi unaendelea vizuri kabisa kama ilivyoonekana pale, majengo yako kwenye hatua mbalimbali, lakini tunatarajia tukamilishe mradi ule kwa miaka 3 kwa mujibu wa mkataba ulivyo, kama hakutakuwa na changamoto zozote zile. Imeelezwa pale na waheshimiwa wakati wanasisitiza kwamba tushirikiane na wizara mama, Wizara ya Uchukuzi, tuhakikishe kwamba mkandarasi analipwa kwa wakati, pamoja na mambo mengine, naye azingatie mambo ya msingi ya kuwalipa wafanyakazi vizuri, kusimamia usalama wa wafanyakazi kazini, ili mradi usije ukahujumiwa. Hiyo ni kweli, ni miradi mingi inatakiwa isimamiwe vizuri na huu ni mmojawapo.